Mtu angependa kufahamu mahusiano au uhusiano wakati huu baina ya Tanzania na Umoja wa Ulaya pengine ukoje?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Nakushukuru Sudi. Kwanza nashukuru kwa interview hii. Nikijielekeza kwenye swali lako ni kwamba mahusiano na Tanzania na Umoja wa Ulaya yapo mazuri, mazuri sana. Kama mnavyoelewa kwamba Tanzania tumejiunga na Umoja wa Ulaya kitambo, miaka 70, na kipindi chote hicho tumekuwa tukienda vizuri. Nakiri kumekuwa na sitafahamu hapa na pale, hasa katika miaka mitatu minne nyuma, lakini tumeweza kukaa na kuzungumza na wamerudisha mahusiano kama yalivyokuwa nyuma. Kipindi kile ambapo hatuko vizuri, walifikia hatua ya kuzuia fedha za miradi ambayo Tanzania iliomba, lakini sasa wamefungua, kila kitu kiko vizuri. Mpaka wakati wanafunga tulikuwa tunatekeleza mpango wa miaka 5 iliyopita. Na tulishatumia fedha kiasi, lakini tulibakisha euro milioni 111.5 tulikuwa hazijatumika kwenye mpango uliopita, na zile zilikuwa za mwaka 2021. Kwa hiyo sasa hivi tumekubaliana, wamezifungua na hizo fedha tayari tumeshasaini zitatoka. Lakini mbali ya hizo kuna miradi mingine ambayo tumekubaliana na fedha tayari wameshaziweka. Tunakwenda kusaini mikataba mingine tulisaini juzi kama mlivyotuona, mkataba wa benki ya wakulima, benki ya kilimo, lakini pia mikataba mingine tumesaini na fedha tayari zimeshawekwa. Kwa hiyo mahusiano yamerudi kwenye hali ya kawaida, tuko vizuri.
Mtu atajiuliza wakati ule ilitokea vile kwa nini na kipi kimerekebishwa?
Wakati ule ilikuwa ni mtazamo, tulikuwa tunaangalia mambo ya EPA, lakini pia kulikuwa na kugongana gongana kwenye ideology, kwenye siasa. Labda Ulaya walisema jambo ambalo halikutupendeza. Kwa hiyo lakini baada ya muda tumezungumza na yote yako sawa sasa.
Tukiondoka huko, miaka michache iliyopita tuliwahi kuzungumza na wewe, lakini wakati ule ukiwa waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakihusiana na masuala ya muungano na mazingira yalikuwa ndani. Ulikuja Ujerumani katika mkutano mkubwa ule wa unaofahamika kama Global Media, I mean, mkutano wa kimazingira ulikuwa wa kimataifa.
Ndiyo.
Swala la mabadiliko ya tabia nchi muhimu, Mheshimiwa Rais.
Ndiyo, ndiyo.
Tanzania inatoa nafasi gani katika hili kwa wakati huu?
Tanzania inatoa umuhimu mkubwa kwenye suala la mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu mabadiliko haya hakuna nchi ambayo imeacha. Tanzania sasa hivi tunatambua kwamba mabadiliko ya tabia nchi yapo na ni ya kweli na yana athari, kwa sababu tayari tunashuhudia kupanda sana kwa joto. Tuliambiwa joto ulimwengu mzima lisizidi, baada pale lilipo lisizidi degree 2 centigrade, lakini sasa hivi tuko kwenye 1.5. Kwa Tanzania nasi tunaiona hiyo athari iko pale nyumbani. Lakini kupanda kwa bahari, kina cha bahari, bahari imepanda kiasi ambacho kuna visiwa viko kwenye hatari ya kuliwa na bahari, lakini bahari inavuka inakwenda kwenye maeneo ya watu wanapokaa. Lakini jengine tunaloliona, maziwa. Maziwa kama yanasogea. Ukiangalia ziwa lilipokuwa, ukienda leo limesogea mbele kidogo. Sasa wakati bahari inapanda, maziwa yanasogea. Inawezekana kabisa labda maji ya maziwani huko yanaingia baharini, hatujui. Lakini athari tunaziona. Tunaziona na tunazichukulia hatua, ila sasa uwezo ukiangalia na kupigwa na haya maradhi ya COVID na kushuka kwa uchumi, uwezo ni mdogo sana. Na ndio maana Glasgow tulipokuwa kwenye mkutano wa mazingira, tukawaambia kwamba sasa nchi zinazojiweza, nchi zilizoendelea zifanye kweli ile miadi yao au ahadi zao walizoziweka sasa wazitimize kwa vitendo, ili nchi zile za zinazoendelea tuweze kurekebisha mazingira au kujikinga na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sababu ukiangalia ukweli ni kwamba kinachosababisha mazingira yaharibike ni uzalishaji mwingi wa magesi hayo ya moshi, ya magari, ya mitambo hiyo. Lakini wenzetu huku hawana pahali ambapo hizo gesi zinanyonywa. Gesi zote zinanyonywa kule nyumbani kwenye misitu ambayo tunayo nyumbani. Sasa ukataji wa misitu nao unafanya hata ule unyonyaji wa gesi nao unakuwa sio mkubwa. Ingawa tunakata, tunajitahidi kupanda, lakini tatizo ni kubwa. Tumewataka wenzetu nchi zilizoendelea wakamilishe ahadi zao ili nchi zinazoendelea tuweze kuadapt au tuweze kuendana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kimekuwa kilio cha muda mrefu hiki na mataifa makubwa kama Uchina na Marekani ambao mmekuwa mkiwataja wachafuzi wakubwa wa mazingira wameonekana wakati mwingine au wakati fulani wakisuasua katika hili. Mtu anayekusikiliza nyumbani Tanzania kwa mfano kule ndo aseme hao wakubwa kama wameshindwa kufanya hiki, basi sisi tutakuja kuangamia. Hakuna juhudi madhubuti za ndani.
Juhudi madhubuti za ndani zipo kwa sababu Ndani sisi tunaamini ukichafua mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi tena uwe rafiki wa mazingira. Kwa juhudi za ndani tunazochukua, tumeanza kulinda yale maeneo ambayo maji ya chumvi yameanza kupanda. Kwa mfano Pangani pale Tanga, tumejenga ukuta mkubwa tu kuzuia maji ya bahari yasije kwenye mji, lakini Sea View pale Dar es Salaam na kwenyewe tumefanya hivyo, Pemba kule Chokocho na Unguja Kikwajuni tumefanya hivyo ili kuzuia bahari isije juu. Lakini kwa uwezo mdogo tulio nao, bahari haiji juu maeneo hayo tu. Kuna maeneo mengi ambayo bahari inakuja. Lakini jengine, tumerudi kupanda miti. Tunapanda miti kwa nguvu sana. Huko nyuma kulikuwa na agizo kwamba kila halmashauri kwa mwaka wapande miti 1,500,000. Hapo katikati utekelezaji ukawa umesuasua, lakini sasa tumerudi kwa nguvu sana. Watu wanapanda miti sana ili kuhifadhi, kulinda na kurekebisha mazingira yetu.
Tukiachia swala hilo, COVID-19, uviko 19 ikifahamika hivyo, Mheshimiwa Rais umesikika katika kauli ambayo kidogo ama kwa kiasi kikubwa niseme hivyo inatia faraja. Natazama uwezekano wa ujenzi wa viwanda au kiwanda chenye uwezo wa kuzalisha dawa za COVID-19, dawa za chanjo. Nikataka kujua jambo hili kwa sababu ndio hali ilivyo sasa, dunia katika mtanziko. Mko katika hatua gani za awali katika kuhakikisha hili ulilolisema linafanyika?
Sisi hatua tuliofikia tumejipanga pale nyumbani, lakini huwezi kujipanga bila fedha. Kwa hiyo tumeandika ombi la fedha na nini tunataka kufanya, na katika ziara yangu hii nimekutana na rais wa Umoja wa Ulaya, na katika tuliozungumza kwenye COVID na wao walivyojipanga, kuna fedha wametoa kwa ajili ya Sub-Saharan Africa, Afrika kusini mwa ya continent. Hizo fedha kwa sasa ni kinyang'anyiro na kila mtu anajaribu kuomba afanye kitu. Sasa wana eneo ambalo wanasaidia nchi kuweza kuwa na viwanda vya kuzalisha sindano zao wenyewe. Kwa mfano Senegal tayari wamefikia hatua kubwa. Senegal, Rwanda, Misri na nchi kama nne za Afrika zimefikia hatua kubwa, lakini bado kuna uwanja wa nchi nyingine kuomba. Kwa maana hiyo na sisi Tanzania tumeomba. Na sisi tumeomba tukitambua kwamba uzalishaji wa chanjo za COVID una ugumu wake, na ugumu wake unatokea pale kwenye kupata ile formula ya kutengeneza hiyo chanjo. Wale waliozivumbua, walioshikilia zile formula, kuzitoa inakuwa ni shida kwa sababu kwao ni biashara. Kwa hiyo kwa sisi tuko tayari hata mtu aje kuwekeza ndani ya nchi. Huyo mwenye formula aje basi awekeze ndani ya nchi, azizalishie pale ili tuzipate kwa urahisi na jirani zetu wazipate kwa urahisi. Lakini kwa sisi hatutaki tu za COVID, kwa sababu COVID yanakuja na yataondoka. Sisi tunataka kiwanda kitakachozalisha chanjo zote, mpaka chanjo hizi tunazonunua kwa ajili ya watoto, kwa sababu kwa mwaka tunatumia pesa nyingi sana, au na nyingine tunagaiwa. Kuna mikataba maalum na nchi nyingine ambao wanatuletea chanjo hasa za watoto. Kwa hiyo tukiweza kuzizalisha nchini, tuta save pesa nyingi sana kwenye kununua chanjo nje na badili yake zitazalishwa nchini. Na ndio maana katika mikutano hii ambayo tunafanya nchi kwa nchi au Tanzania na Umoja wa Ulaya, tumeomba sana sana kwamba Tanzania pale tuwe na kiwanda cha kuzalisha chanjo. Uzuri ni kwamba watu wetu walishaanza, watafiti wetu walishaanza, kuna juhudi zimeendelea, lakini kwa uwezo wa ndani tusingeweza kufanya. Kwa hiyo tukipata watu nje, tukienda nao pamoja, tunaweza tukafanya.
Lakini hakujawa na uhakika lini ambapo mambo haya yataonekana hadharani, yatakuwa yamejitokeza.
Hakujawa na uhakika. Ni matumaini yetu kwamba baada ya mkutano huu wa EU AU, basi EU itatoa tamko na watatuambia sasa nani amepata nini kwenye lile fungu waliloliweka, watatuambia nani amepata nini, lakini tunatamaa kwenda tutapata.
Rais, katika kipindi hiki yametokea mengi mazuri ya faraja. Hili linanihusu mimi pengine mwandishi wa habari. Siku chache zilizopita vyombo vya habari ambavyo vilifungwa, vilizuiliwa kwa muda mrefu. Yako magazeti kama Tanzania Daima, Mwanahalisi, gazeti Mseto pamoja na mengine yalizuiliwa na yamepata leseni sasa ya uchapishaji. Ni jambo ambalo limezusha furaha kwa watu wa tasnia ya habari na wapenda habari na wananchi kwa ujumla Tanzania. Lakini lipo moja, wanasema msingi uliosababisha yale yafungwe bado upo. Sheria ambayo imefunga magazeti haya ni mwaka 2016.
Ndio.
Taratibu zake na miongozo yake bado ipo. Kwa hiyo hiki kio kinategemea hisani ya kiongozi mmoja baada ya mwingine, au upo utaratibu wa kufanya vyombo vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu nyingine?
Vyombo vitafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na ndio maana vikikiuka sheria vinafungiwa. Sheria ipo, kwa hiyo ni wao kufuata sheria. Hakuna nchi ambayo vina vyombo vya habari vinafanya wanavyotaka bila kufuata sheria. Kwa hiyo kwa sababu sheria ipo, vyombo vifanye kazi kufuata sheria.
Zinazungumzwa sheria kandamizi hapa Mheshimiwa Rais, zile zinazokandamiza, maanake wakati mwingine zinatumika kwa hila. Mtu mmoja anasema gazeti hili la kundi lile, gazeti hili la kundi hili, hili hatulitaki.
Nadhani sheria yetu Tanzania haiongelei magazeti na makundi yao. Inaongelea vyombo vya habari, redio, television na magazeti. Kwa chombo chochote kitakachokiuka sheria katika hapo, basi kitakumbana tu na mkondo wa sheria. Lakini kama kulikuwa kuna hayo mnayoyasema, mimi najua walivunja sheria, walifungiwa, wengine walishamaliza adhabu zao. Ni adhabu za kisheria, walikuwa tu wanunue license mpya waendelee. Lakini wengine walifutwa kabisa, walifungiwa wasifanye. Ndio hao ambao tumewafungulia juzi.
Wadau sasa wanataka mabadiliko ya sheria hizi ziboreshwe zaidi.
Watuletee mapendekezo na sisi kama serikali tutaangalia.
Nikurejeshe kidogo katika siasa za ndani. Hupo Belgiji hapa ambapo mmoja wa wagombea wa urais Tundu Lissu, yeye alishika nafasi ya pili katika kinyang'anyiro kile ambacho wewe mheshimiwa ulishiriki, na pia ni kiongozi wa chama cha upinzani kikuu Chadema. Yupo hapa, na kuna utaratibu wowote pengine wa kuzungumza naye au umekwisha zungumza naye?
Ndio.
Yeye wewe ni rais wa Tanzania, nasema yeye kwa sababu amekuja hapa kwa mkasa au maalum, si Watanzania wengine kama yeye ameondoka nyumbani akisema kwamba kuna mashaka ya usalama na ni sauti ambayo imesikika kwa Ulaya na unasikika.
Mkasau. Wala.
Sasa kwa vile upo na upo hapa Ubelgiji ambapo yeye yuko, kuna lolote kabla sijauliza swala la ziada katika hili, upo mpango wa kukutana naye kwa mfano au umekwisha zungumza naye?
Kuna lolote kwenye nini maana? Tundu Lissu mtaonana naye leo.
Aha.
Mtaonana naye leo.
Na kipi sasa wategemea, kwa sababu aliyasema mengi, yaliyosikika mengi kumhusu yeye, na si kwamba naingilia au nataka kuwa mbele ya kile unazungumza na Wakenya, Wanyarwanda, Warundi, Wakongo, hata sehemu ya Mozambiki wanaozungumza Kiswahili wanasikika. Kipi unachotaka kukieleza au kipi kitarajiwe kwa ujio wako huu na kiongozi huyu wa upinzani ambaye amekuwa akiishi uhamishoni?
Ngoja nikwambie. Tundu Lissu kwangu mimi na mimi kwake yeye, mimi ni dada tu kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo anakuja kumuona dadake. Kwa hiyo kama ana shida, kama ana nini, atakuja kusema kwa dadake. Hakuna tension ya kisiasa mimi na Tundu Lissu, haipo. Anakuja kumuona dadake, rais wake. Katoka Tanzania kaja anakuja kuniona. Kwa hiyo nitamsikiliza anasema kitu gani. Ila mimi siwezi kukwambia kuna hili kuna hili mpaka nimsikilize anasemaje. Lakini anakuja in a very friendly manner. Kama unakumbuka Tundu Lissu alilazwa Nairobi. Mimi nilikwenda kumuona in a very friendly manner kama dada. Nilikwenda nikamuona na tukazungumza vizuri tu. Sasa inapokuja kwenye ubinadamu, Tundu Lissu mimi mdogo wangu tu. Atakuja tutazungumza na shida zake za kisiasa tutazungumza. Ila siwezi kusema sasa hivi anakuja na nini, siwezi. Lakini tunapoingia kwenye siasa, huku sasa ni upande wa kazi.
Lakini
Yeye atasema ya kwake na mimi nitasimama kwenye chama changu. Yeye atasimama na cha kwake. Lakini kwa leo anakuja tu binadamu kunisalimia, tuonane, nimuone, nimsikie anasemaje.
ni jambo ambalo watu wanapata shauku kutaka kujua, pengine serikali sasa ya rais mwingine, fikra nyingine, nguvu nyingine, kuna yapi mapya?
Ndio. Yapo mapya kwa sababu kesi za Tundu Lissu kule Tanzania tumefuta. In fact hana kesi. Kwa hiyo kama alikimbia kwa kesi, kesi hazipo.
Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais, kwa hivyo unaweza, kwa sababu vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko kwako, unaweza sasa kusema Tundu Lissu tuondoke nyumbani. Linawezekana likatokea hilo, pengine tukamsikia yeye sasa.
Ngoja aje tumsikie. Ngoja aje tumsikie. Kwa sababu mimi sijui sababu zilizomuondosha. Kwa hiyo siwezi kumwambia sasa twende nyumbani. Ngoja aje tumsikie, kama ana sababu zimemuondosha ataniambia. Nitamwambia kama hizo sababu zipo, hazipo, aje abaki. Hiyo ni shauri yake.
Tuhitimishe na swala ambalo lipo mahakamani alizungumzwa sasa hivi la kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nalo lilizusha utata hii, manake kwa namna ulivyolieleza wakati ule ukionyesha dhahiri pengine huyu bwana mtuhumiwa. Sasa wanaotafsiri kwa siasa au wanaochambua siasa Tanzania wanasema kwamba rais ameelekeza nini kitakachokwenda kumfika Mheshimiwa Mbowe. Unaweza kutoa ufafanuzi wa hili?
Nitoe ufafanuzi wa nini? Umesema liko mahakamani. Tuiachie mahakama.
Ufafanuzi wa kauli ambayo Mheshimiwa Rais anaingilia mifumo mingine ya dola.
Kwani nitatolea ufafanuzi kauli ngapi? Watu wanasema kila kauli kuhusu rais. Utazitolea zote ufafanuzi? Anayesema mwache aseme, na nilisema mapema kwamba mimi naruhusu freedom of speech. Kwa sababu watu wakisema napata kujua wanayoyasema na mimi najua ya kurekebisha jinsi ninavyoendesha serikali yangu. Kwa kama wamesema wamesema. Kwa hiyo kila walilosema nitalitolea ufafanuzi. Acha waseme, tuiachie mahakama. Kesi iko mahakamani, mahakama itaamua anakosa, anakosa huko. Sisi hatuwezi kusema chochote.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kushiriki nasi katika mahojiano haya, lakini Deutsche Welle inatangaza Kiswahili na kwa umri wako na heba yako Mswahili, unajua lugha hii adimu. Tukiwa miongoni mwa redio chache ambazo zinazungumza lugha hii, zinatangaza lugha hii kwa ufasaha ulimwenguni. Una lipi la kutuambia na Kiswahili ndio chetu, Mheshimiwa Rais?
Mimi niwaombe tu mkuze Kiswahili, na mnapotangaza Kiswahili Na nashukuru bado hamjaharibu kuchukua yale maneno ya mitaani mkaya officialize kwenye Kiswahili. Bado mnakwenda vizuri, na uzuri ni kwamba sasa hivi tumepata recognition duniani. UNESCO wameshatangaza kila tarehe 7 ya kila mwaka ni siku ya Kiswahili. Kwa mimi naomba hiyo muipigie chapuo na mkazane na hilo, wakati nasi ndani ya nchi tunafanya juhudi nyingine nyingi za kukisambaza Kiswahili, sababu Kiswahili sasa hivi kinazungumzwa kwingi tu, na UNESCO wamefanya vizuri kwa sababu wameona jinsi kinavyosambaa ndani ya dunia. Kwa sisi tunajivunia kwamba Kiswahili ni lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambulika kimataifa na ikawekewa siku yake maalum. Kwa hiyo tunajivunia. Ningewaomba tu nanyi mngeendelea kujivuna na hilo na mkaendelea kukisemea zaidi Kiswahili.